Na kwa kuanza tuanzie hapa barani Afrika. Misri yatoka sare na Ghana licha ya kupoteza Salah kutokana na jeraha. Wakati tukiendelea kuangalia michuano ya AFCON inayoendelea nchini Ivory Coast, ni kwamba Misri Alhamisi imejitahidi kweli kweli kupata draw ya 2-2 dhidi ya Ghana licha ya kupoteza nyota wake Mo Salah katika nusu ya kwanza kutokana na jeraha. Kwa upande wa Ghana, magoli yote mawili yalichapikwa na wavuvi na Mohamed Kudus dakika 20 baada ya Salah kuondoka uwanjani kwenye mechi hiyo ya kundi B katika uwanja wa Felix Houphouët Boigny. Misri sasa inaongoza kwa pointi moja tu baada ya kutoka sare mfululizo, wasiwasi mkubwa ukiwa kwenye afya ya tegemeo lake huku Mo Salah. Kocha wa Rui Vitória amesema kuwa haijabainishwa kikamilifu jeraha lake ni lipi, lakini wanatumai kwamba ataweza kurudi uwanjani kwa haraka. Basi hii leo mechi ya kutazama kwa karibu ni zile za Senegal dhidi ya Cameroon saa 6 za mchana na Guinea dhidi ya Gambia baadaye saa 9. Najua kwamba kwa uhakika tunasubiri kwa hamu kuona mambo yatakavyokuwa kati ya Tanzania na Zambia ifikapo Jumapili. Mogadishu. Somalia imekataa kufanya aina yoyote ya mazungumzo na Ethiopia na mkataba wa Addis Ababa na eneo la Somalia lililojitenga na Somaliland na kukodisha sehemu ya bandari yake, wakati viongozi taifa wa kieneo wakikutana Alhamisi ili kujadili mzozo huo wa kidiplomasia unaoonekana kutokota. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, makubaliano yaliyotiwa saini Januari mosi yangepelekea Ethiopia kutambua uhuru wa Somaliland wakati ikiruhusiwa kutumia sehemu ya bandari yake kwenye bahari ya Sham kwa njia ya kukodishwa. Somaliland ilijitangazia uhuru wake kutoka kwa Somalia mnamo mwaka 1991, lakini kufikia sasa haijatambuliwa kama taifa na jumuiya ya kimataifa. Mkataba wake wa Ethiopia ambayo haina bandari umeghadhibisha Somalia na kupeleka vita vya maneno ikiwemo vitisho kutoka Somalia kwamba huenda ikaingia vitani kuzuia hatua hiyo kuendelea. Hali hiyo imepelekea Umoja wa Afrika Jumatano kuomba pande zote kubaki tulivu. Karim Wade akana uraia wake wa Ufaransa ili kugombea urais Senegal. Karim Wade, mtoto wa kiume aliyekuwa rais wa Senegal na pia kiongozi wa kisiasa mwenye nguvu nchini humo, amekana uraia wa Ufaransa ili kuweza kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Wade ambaye Jumatano kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter kwamba waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa amethibitisha hatua yake. Uraia wake pacha wa Senegal na Ufaransa umezua gumzo kubwa kwa kuwa katiba ya Senegal imesema kwamba mtu anaweza kuwa ni urais pale anapokuwa raia kamili wa Senegal. Tangazo la Wade imekuja siku chache tu kabla ya tarehe ya mwisho ya kutangazwa kwa orodha ya wagombea, ikiwa imebaki wiki chache kabla ya uchaguzi huo kufanyika mwishoni mwa Februari. Thierno Alassane ambaye pia ni mmoja wa wagombea urais ametoa wito kwa baraza la katiba kufuta ugombea wake Wade. Wade anaonekana kuwa mmoja wa wagombea wenye nguvu na ni mwanachama wa chama cha Democrat ambacho kilikuwa cha baba yake Abdoulaye Wade alipokuwa rais kati ya mwaka 2000 na 2012. Na kwa kukamilisha tu habari za kimataifa, msikilizaji, Waziri wa ulinzi wa Indonesia Prabowo Subianto amesema kwamba meli inayotoa msaada wa matibabu ya KRI DR Radjiman Wedongsatya 992 imepangwa kupeleka msaada Gaza na haitofanya kazi kama hospitali. Subianto ilisema kuwa hii ziara sio rahisi iliyokuwa meli hii lazima ipitie maeneo ya bahari yaliyo hatarishi, lakini amesema wizara yake imeratibu na pande zote husika. Aliongeza kuwa ikiwa ni nchi inayoiunga mkono Palestina, hatuhisi kuwa kikundi hicho huko Yemen cha Houthi Rebels watachukua sisi ni maadui zao sawa na nchi nyingine kadhaa wanazojua msimamo wa Indonesia kuwa ni nchi inayofungamana na upande wote. Meli hii itaweka nanga katika bandari ya Al Arish huko kaskazini mashariki mwa Misri kwa takriban siku 4 kufikisha msaada kwa shirika la Hilali Nyekundu la Misri, ambapo litafikisha msaada huo Gaza.
Tani 200 za misaada ya kibinadamu ni pamoja na chakula, dawa, mahema na maji safi. Meli ya KRL Jalan Deli Wirobrajan ya 992 ni meli ya tatu yenye hospitali ya Indonesia. Inaweza kutumika kwa matibabu ya upasuaji mkubwa na mdogo, ikiwemo upasuaji wa ubongo, neva, jicho na huduma za meno, na pia ina hudumu ya afya ya akili. Na kufika hapo ni tamati, na kama ambavyo umeweza kusikia, bado jana nimekujuza siku ya kwanza mzozo unaoendelea kati ya Somalia na Ethiopia dhidi ya kupata eneo la kukodishiwa Ethiopia kutoka katika nchi ya Somaliland ambayo bado haitambulikani na jumuiya ya kimataifa kama ni nchi huru kutoka kwa Somalia. Kwa hayo na mengi, tukutane hapo baadaye katika habari za kimataifa. Jina langu ni Hwae-n Mwandandila, na sasa tunageukia upande wa burudani. Kelvin Namek.
Haya, msikilizaji wa Baraka FM, shukrani sana Mwandandila kwa